إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده جل وعلا ونشكره على فضله المدرار ونعمه الغزار، ونصلي ونسلم على خاتم أنبيائه وأشرف رسله سيدنا محمد المصطفى المختار، فهو خيار من خيار من خيار، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحابته الأبرار المهاجرين منهم والأنصار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين. أما بعد، فإني أوصي نفسي وحضراتكم بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خيرا في من كان لله عصيا. Watukufu Islam, kwa mara nyingine tena nachukua fursa hii kukuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida msafiri aliyekuwa na hikma na busara, msafiri anayeona mbali, anapoondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima afanye maandalizi ya safari yake, na huenda akawachukulia zawadi kule anakokwenda. Huyu ndiye msafiri anayetumia busara na akili Mwenyezi Mungu aliyompa, anafanya maandalizi kabla ya safari yake. Maandalizi haya lengo kubwa asije akapatwa na shida kule anakoelekea. Sasa na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tufanyeni maandalizi katika kuondoka katika ulimwengu huu na kwenda kuanza maisha mengine ya akhera. Na akatwambia wa khairu zadi attaqwa, hutopata zawadi iliyokuwa nzuri na bora zaidi ya ucha Mungu. Manake kule tunapokwenda tunaacha mali, tunaacha watu, tunaacha kila kitu, tunakwenda sisi wenyewe. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Na Mwenyezi Mungu anakuambia siku hiyo, leo umekuja peke yako kama nilivyokuumba peke yako. Leo huna ndugu hapa, huna makundi ya watu, huna wasaidizi, isipokuwa leo umekuja mwenyewe kama ulivyoumba mara ya mwanzo. Ndugu zangu, nakuhusieni ucha Mungu. Ucha Mungu ndiyo zawadi pekee itakayomsalimisha mtu kesho mbele ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anaangalia nafsi za watu na matendo yao.
Allah haangalii nyuso za watu, haangalii vipato vyao, walakin yandhuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anaangalia nyoyo zetu na matendo yetu. Na kusieni nyoyo hizo tuzipambe kwa matendo mazuri ili tukapata usalama siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa'amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawmin qala bal labithta mi'ata 'amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarik walnaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha lahm thumma naksuha lahma wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu, alikuwepo mmoja katika tembea tembea zake. Huyu bwana akafika pahala akaukuta mji umekufa, mji hauna shughuli, hamna activities zozote za kimaisha, yani mji ule umekufa kabisa. Yule bwana kwa mshangao alisema, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuhuisha mji huu tena kama ulivyokuwa hapo awali. Basi baada ya kauli yake hii, Mwenyezi Mungu alitaka kumpa ithbat, alitaka kumpa uthibitisho, alitaka kumuondoa wasiwasi mja wake. Anasema fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu akamfisha kwa miaka 100. Baada ya kumfisha kwa muda wa miaka 100, thumma ba'tha, kisha Mwenyezi Mungu akawapeleka malaika pale, bwana huyu akafufuliwa. Malaika wamekwenda katika maumbile ya kibinadamu. Malaika akamuuliza, kam labith, unaweza kutuambia hapa umekaa kwa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'da yawmi. Huyu bwana akasema, mimi hapa kama sikosei nimekaa siku moja au nusu siku. Akaambiwa la, bal labithta mi'ata amin, hapa umekaa kwa muda wa miaka 100. Kidogo akili yake isingeweza kumpa kuamini moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu vimepita kabisa akili zetu. Na ndio maana unaambiwa unapofika kwenye masuala ya Mungu, unapojadili sana, mwisho wa siku na kufuru, kwa sababu kwa akili yako wewe na mimi kuna vitu haviingii. Lakini huyo ndiye Mwenyezi Mungu, huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahimallahu mri'in arafa maqanahu wa waqafa inda. Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu aliyetambua nafasi yake na akaishia pale pale. Ukishaelewa kwamba mimi akili yangu na kikomo, basi mambo mengine yote nakuwa ni rahisi kuyaelewa. Na ndio maana Mtume baada ya safari ya Isra wal Mi'raj, kuna watu walipinga sana na wakaona jambo hili haliwezekani kabisa. Bali kuna watu katika watu ambao walikuwa wamemwamini Mtume walisema kwa hili moja hatukubali. Lakini mmoja, Abu Bakar Siddiq, yeye alisema kama haya kayasema Mtume, basi mimi naamini. Kwa akili ya mwanadamu, safari ya miezi miwili kwenda na kurudi, amekwenda katika nusu ya usiku, amekwenda Baitul Muqaddas na akaenda mpaka huko alipokwenda mbinguni, alafu amekuja kuswali salatul fajr na Waislamu. Jambo hili linaingia akilini kweli? Lakini unapotambua kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu ya kila kitu, mambo mengine nakuwa ni rahisi kuyaelewa sisi. Basi faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Mwenyezi Mungu alimfisha kwa miaka 100, kisha bwana huyu akafufuliwa, akaulizwa na malaika, kam labith, umekaa hapa kwa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'da yawmin, akasema hapa nimekaa kwa muda wa siku moja au nusu siku. Qala bal labithta mi'ata amin, akaambiwa hapana, umekosea, Hapa umekaa kwa muda wa miaka 100. Sasa jiweke wewe nafasi hii. Umelala, lengo lako unaotafuta usingizi wa dakika 20, inakatika miaka 100. Halafu unaamka uko vile vile ulivyolala. Utakubali kirahisi swala hili? Kwa mwanadamu wa kawaida jambo hili bila shaka atalitilia mashaka. Basi akafufuliwa kiumbe huyu. Lakini bwana huyu katika safari ile alikuwa amebeba mnyama wake, punda wake anaye kama usafiri wake, alikuwa amebeba na chakula na kinywaji. Sasa anaambiwa fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, hebu kiangalie chakula chako na kinywaji, hakuna kilichoharibika. Muda wa miaka 100 Mwenyezi Mungu amekihifadhi chakula na kinywaji chake. Na hapa kuna hikma pana sana. Allah amekihifadhi chakula, hakuna aina yoyote ya kemikali. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua alikihifadhi kwa namna gani. Miaka 100 chakula kiko pale kikuharibika. Sasa angalia maajabu yanakuja wapi. Anaambiwa wandhuru ila himarik, muangalie punda wako sasa. Akipeleka uso upande wa pili, punda kafa, kaoza, imebaki mifupa. Alistaajabu sasa, inakuwaje punda kafa, kaoza, chakula bado kipo? Akaanza kuchanganikiwa sasa, akaona hapa inawezekana ninachoambiwa ni kweli, maana haingia akilini kwa akili za kawaida hizi. Punda amekufa, ameoza, imebaki mifupa, chakula kiko vile vile na kinywaji chake. Akaambiwa wandhur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, sasa iangalie mifupa ya punda wako, namna tunavyokwenda kumfufua punda wako live mbele ya macho yake anashuhudia. Mwenyezi Mungu akawa anaivisha mifupa ile nyama, punda akasimama. Aliposimama akasema a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, nimetambua sasa kama kweli Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Lakini angalia hikma ya Allah. Mwenyezi Mungu alihifadhi chakula chake na kinywaji. Ndugu zangu, hivi ni vitu ambavyo vinapendwa sana katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana baada ya watu kuingia peponi wataambiwa kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Kwa sababu hizi ni miongoni mwa starehe kubwa za mwanadamu. Na hakuna uhai bila kula, bila kunywa, hakuna uhai. Lakini vile vile kuna watu wamepoteza heshima katika miji kwa sababu ya mlo tu, chakula. Mtu amepoteza heshima yake, na yeye anajulikana harusi ya fulani hakosi huyu. Akisikia jambo madamu kuna wali hakosi. Bali usishangae muda mwingine amehudhuria katika vikao vyema, kuna vikao labda maulidi, kuna kadha wa kadha, amehudhuria ukafikira anakwenda kumsalia Mtume, wengine wanakwenda kutafuta mlo pale basi. Na kama ni uongo, mashekhe nakupeni challenge, andaeni maulidi siku moja, maulidi makubwa sana. Ikifika muda wa kula, waambieni watu leo kuna muhogo na haragwe hapa. Wallahi mtalaniwa mji mzima, kwa sababu watu walitegemea vitu vizuri. Na ndio maana Allah akasema walahmi twairi mimma yashtahun. Allah akataja nyama. Najua kuna watu hapa kwa nyama huambii kitu, basi Allah akasema hata peponi pia nyama ipo. Nini maana ya kisa hichi? Allah ana uwezo wa kuwafufua viumbe baada ya kufa kwao. Allah anasema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tadhau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allah shadid. Mwenyezi Mungu ametoa nidaa kwa ulimwengu mzima, si Waislamu peke yao wala sio waumini peke yao. Allah anawaita walimwengu wote, Waislamu, makafiri, wote kwa jumla. Ya ayuhan nas, enyi watu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo kubwa sana. Angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu, alafu anasema Mtetemeko huo ni jambo kubwa sana. Yeye mwenyewe ni mkubwa, bila shaka anayoyafanya pia ni makubwa. Wala yuqsimu Allahu illa bi'adhaimil umur, na Mwenyezi Mungu hawezi kuwapia kitu kidogo. Mungu akiapa pahala ajua kwamba kuna habari nzito. Sasa nawaambia watu, ya ayuha nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu jamani, mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko na mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo zito sana. Yauma tarawunaha, siku mtakapouona mtetemeko huo, tadhhal kullu murdhiatin amma ardhat, mnyonyeshaji atakiacha kile anachokinyonyesha. Mama atamtupilia mbali mwanae siku hiyo, hata kama ndo kamzaa na mwezi mmoja, mama atamtupilia mbali, kila mmoja anakimbia siku hiyo, na atazaa mwenye mimba mimba yake. Hata kama ujauzito ulikuwa ni wa mwezi mmoja, wiki moja, basi kwa kishindo hicho ujauzito utatokelea mbali. Kisha anasema Mwenyezi Mungu, watara nnasa sukara, mtawaona watu siku hiyo wamelewa. Wama hum bisukara, wakati hawakunywa ulevi wa aina yoyote. Nini kimewalewesha? Walakinna adhab Allah shadid, adhabu kali ya Mwenyezi Mungu siku hiyo itawafanya watu waonekane kama kwamba wamelewa. Ndugu zangu, hizi ni habari nzito mno. Lao binadamu tungefikiria masala haya, wallahi hata kwenye maovu muda mwingine tungepiga break tukastop. Kama tungetafakari maneno haya na uzito wake na kishindo cha siku hiyo. Angalieni mifano midogo katika nchi ambazo zimekumbwa na vita. Angalieni maisha ya watu ya wasiwasi, yale mabomu yanayoathiri watu mpaka wengine akili zao zinaathirika kwa sababu ya milio ya mabomu. Sasa haya ni mabomu alitengeza mwanadamu huyu ambaye Mungu alimpa sehemu ndogo katika elimu. Vipi mtikisiko wa siku hiyo ambayo mwenyewe anausifu, anasema inna zalzalata saati shay'un adhim. Au katika sura ndogo, sura maarufu sana, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddith akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi itakapotikiswa kwa mtikisiko wake, ardhi ikatikisika hasa, wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa mizigo yake yote, mpaka makaburi yale ya siri walipofukiwa watu 1000 2000 yatapasuka siku hiyo, yanatoka watu, kila mmoja anasimama katika kaburi lake. Waqala al-insanu ma laha. Sasa hapo ndio mwanadamu ataona leo sio siku ya kawaida. Mwanadamu aseme ma laha, ardhi leo ina nini? Atastaajabu mwanadamu. Tayari jua limeshapatwa, jua badala ya kutoka mashariki linatoka magharibi. Mwanadamu anajua leo kweli ni kiyama. Hakuna anayejua elimu hii ni lini, lakini Mtume ametuambia ni yaumul jumaa, kiyama kitatokea siku ya Ijumaa. Hasara iliyoje! Kuna watu sasa hivi wanapita wanauza na kununua, wapo kwenye biashara. Idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuna watu ile hayya ala swala bado wanahangaika kuuza na kununua, maskini. Mtu akiwa na dhana labda dakika 15, dakika 20 anazokuja kuzitumia hapa, anapoteza wateja. Na bali imekuwa kawaida siku hizi, mtu anakuja khutba, kimu inaswaliwa hapa, swala inakimiwa, ndio anakuja kusali, anakwambia na mimi nimekwenda kusali Ijumaa leo. Shehe, huna Ijumaa, wewe kasali salati dhuhuri. Kama limetokea hili kwa bahati mbaya, kwa dharura, lakini sio umekaa pahala unasubiri iqama alafu unakuja Allahu Akbar, huna Ijumaa. Na lao tungetambua umuhimu na fadhila za sala ya Ijumaa, wallahi kuna watu wangeingia mtoka siku ya Alhamis wakalala humu humu ndani.
Kiyama kitatokea siku ya Ijumaa. Ya mwaka gani? Ya mwezi gani? Mimi na wewe hatujui. Mimi na wewe hatufahamu. Elimu hii anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah indahu ilmu saa. Allah peke yake ndo ana elimu ya kiyama, kitatokea mwezi gani, mwaka gani, hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi waumini tunatakiwa muda wote tuwe tumejiandaa, tuwe tayari muda wote, kwa sababu anytime jambo linaweza kutokea, majuto yetu yasije kuwa mjukuu. Kwa hiyo inna zalzalata sa'at shay'un adhim, mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo zito sana. Yauma tarawunaha, siku ambayo mtauona, siku ambayo mtashuhudia mtetemeko huo. Mwenye mimba atazaa mimba yake na mama mnyonyeshaji ataacha yule anayemnyonyesha. Katika sura nyingine Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake wa damu, baba mmoja mama mmoja. Leo si ndugu ndo anayekukingia kifua, lakini siku hiyo anakwenda mbio, anakimbia, hataki kusikia habari zako siku hiyo. Siku ambayo baba atamkimbia mtoto, mtoto wake wa damu aliyemzaa mwenyewe, mama atamkimbia mtoto wake, mume atamkimbia mke, mke atamkimbia mume wake siku hiyo. Kila mmoja anasema nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu. Watu wasimamishwe katika uwanja, watakaa pale takriban kwa muda miaka 50,000, watu wanasubiri hisabu yao. Ardhi ya shaba, sio ardhi hii, ardhi ya shaba. Mwenyezi Mungu aondoe milima, aondoe majumba, ardhi iwe tambarare. Unaweza kuona hapa na Dar es Salaam kama jicho lako litakuwa na nguvu siku hiyo. Sema huwezi kupafahamu tu, maana hakuna majengo marefu tena. Mwenyezi Mungu ardhi yote amesawazisha, watu wamefufuliwa, wamesimamishwa katika uwanja, kila mmoja anasubiri kuhesabiwa. Siku hiyo hakuna kiongozi, hakuna mtawala, hakuna mkubwa, alkullu amama rabbil alamin, watu wote wamesimamishwa mbele ya Mola kama walivyozaliwa. Yauma yaqulu Allahu lilmadhlumi taqaddam wa yaqulu lidhalim ayuha dhalim la tatakallam, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawaita waliodhulumiwa wote, njoo hapa mtaje mmoja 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 aliyekudhulumu. Wa yaqulu lidhalim, kisha Allah wageukie madhalim, ayuha dhalim, enyi madhalim, la tatakallam, leo hamna ruhusa ya kuzungumza hapa leo. Pengine duniani walikuwa na uwezo mkubwa watu wao, wewe huna cha kusema mbele yake, lakini siku hiyo midomo yao itazibwa. Aambiwe mtu njoo sema aliyekudhulumu nani hapa. Wayaqulu lidhalim, na dhalim ataambiwa leo huna ruhusa ya kuzungumza hapa. Ni siku gani hii ndugu zangu Waislamu? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba dhalika liyawmul haqq. Allah anasema hiyo ndiyo siku ya haki. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo malaika watakaa safu na malaika Jibril kiongozi wa malaika yuko pale. La yatakallamuna, hakuna mtu atazungumza siku hiyo kwa kupenda kwake, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, isipokuwa yule atakayepewa idhni na Allah azungumze siku hiyo. Maana itakuja amri midomo ifungwe hii, watu watatumia midomo yao kusema uongo siku hiyo. Apewe mtu kitabu chake, aambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu chako soma mwenyewe, jihisabu mwenyewe. Atachukua kitabu chake mtu atafungua, atapekua kurasa moja baada nyingine. Baadhi watakwenda kusema ya Rabbi innani ushiduka ala annani ma fa'altuhu, kuna kitu fulani hapa nakiona sijafanya, malaika wamenidhulumu hawa ya Rabbi. Manake tunao malaika wawili, Raqib na Atid.
Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Atasema, ya Rabbi, mimi nimedhulumiwa. Ataambiwa, umedhulumiwa wapi? Unataka nini? Wanadamu watasema, nuridu shuhuda min indina, tunawataka mashahidi wanaotokana na sisi wenyewe, binadamu wenzetu. Manake hawa malaika hawa wanaegemea upande wako, hawa hawawezi kutupa sisi haki hawa abadan. Tunawataka mashahidi wanaotokana na sisi wenyewe, binadamu wenzetu, jamaa zetu. Mtu akiwa na imani ataletwa rafiki yake aliyekuwa anamfichia baadhi ya mambo duniani. Unajua kafanya kosa, unakwenda kwenye ushahidi, unadanganya, unasema hakufanya yeye. Unajua kabisa anatembea na mke wa jirani, unajua kabisa, unakwenda kutoa ushahidi wa uongo na unaapa, unasema wallahi naapa huyu hajawahi kutembea na mke wa fulani, wakati unayajua yote, na pengine getoni kwako ndio mambo yanakufanyika yote machafu yote. Sasa mwanadamu atakuwa na dhana kwamba hapa ataletwa sahiba yangu, ataletwa mtu wangu wa karibu kuja kunitetea. Mwenyezi Mungu atawaambia itmainu falana nuhdhiru lakum shuhuda min indikum, kuweni na matumaini, muda mfupi tunakwenda kuwaleta mashahidi wanaotokana na nyinyi wenyewe. Binadamu ataona yes, tumefanikiwa, mpaka Mungu tumemlaghai, mpaka Mungu tumemdanganya leo. Katika kusubiri kwao itasomwa aya, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Leo tunaiziba midomo yao na itasema nasi mikono yao na kutoa ushahidi miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Mwanadamu anazua balaa kubwa sasa. Mikono itoe ushahidi, wewe siku fulani ulimshika fulani, wewe unasahau. Wewe ulitembea kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani kumwendea mke wa fulani, umesahau wewe. Wewe ulichukua panga ukamuua fulani, umesahau. Wewe ulimpiga fulani risasi, umesahau wewe. Mkono unatoa ushahidi. Binadamu atashtuka. Lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi? Qalu antaqana Allah, ngozi, mikono, vote vitasema hivi, ametusemesha Mwenyezi Mungu. Hatukusema kwa kutaka kwetu sisi, bali kwa kutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye aliyekuumbeni mara ya mwanzo. Wa ilaihi turjaun, na leo hii kwake mnarejeshwa. Ndugu zangu, tujiandae na siku hii nzito. Na siku nzito inaanza pale kabrini. Pale ni transit, tunapita kuelekea katika maisha mengine. Baada ya kaburi kuna kufufuliwa, na baada ya kufufuliwa kuna kuhesabiwa na kulipwa. Lau anna idha mitna turikna lakana almauta rahatan likulli hayy, lakin idha mitna bu'ithna wa nus'al ba'daha an kulli shay. Lau ingekuwa baada ya kufa ni kupumzika tu, ni mili watu wakaoza wakapumzika, hesabu ikamaliza, kila mmoja hapa angetamani afe hata sasa hivi. Kila mmoja angetamani afe. Kama kweli kufa ingekuwa ni kulala, mili ikaoza na watu wakapumzika, kila mmoja angetamani kupumzika. Lakini idha mitna, baada ya kufa, bu'ithna, tutafufuliwa, wa nus'al ba'daha an kulli shay'in, na tutaulizwa na kulipwa kwa kila tulichokifanya katika ulimwengu. Tambua ndugu yangu, matendo yako yote yanashuhudiwa, unaoyafanya kwa siri na wazi, na utaletewa hisabu yako, utapewa kitabu chako mwenyewe ujisomee. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum walisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu, kwa kumalizia hotuba yetu na kukumbusheni tena bila kuisahau nafsi yangu kuwa wacha Mungu. Siku hii ndugu zangu, Mambo yake ni makubwa mno, habari yake ni nzito mno. Usalama wetu utategemea tumeishi vipi katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeyaendea vipi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na tumeyakimbia vipi makatazo yake. Moto, ndugu zangu Waislamu, moto unatisha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaribu kuzungumzia angalau kwa uchache watu wapate kuelewa. Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatrani wa takhsha wujuhahum an-nar. Allah anasema utawaona mujrimina, watu waovu siku hiyo, muqarranina fil asfad, wamefungwa kwenye minyororo ndani ya moto wa Jahannam. Sarabiluhum min qatrani, watapewa siku hiyo nguo za lami, nguo za lami watavishwa siku hiyo watu wa motoni, na moto utazigubika nyuso zao ndani ya moto wa Jahannam. Itolewe amri, khudhuhu faghulu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi alazim. Ndugu zangu, ili tusalimike na adhabu ya moto, tuishi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu na tuepukane na makatazo yake. Lakini vile vile tuombe sana rehma ya Mwenyezi Mungu, maana peponi hatutokwenda kwa ujanja wetu, kwa matendo yetu mengi mema mazuri, hapana. Tutakwenda kwa matendo mema, kwa jitihada, lakini na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Mtume anasema mtu bakhili ni yule ambaye litatajwa jina langu na wala asinisalie. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma adhillana tahta dhul arshi yawma la dhilla illa dhilluka ya rabbal alamin. Warhamna idha danat ash-shamsu min ru'usil ibad. Allahumma ya dhal habli ash-shadid wal amru ar-rashid, nas'aluka an tu'mina faza'na yawma al-wa'id wa an tarzuqna jannata dar al-khulud mal muqarrabin ash-shuhud aruk'i as-sujud ya rahim ya wadud. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.